Japokuwa nadra sana kwa watoto kuzaliwa wakiwa na hali ya vichwa vidogo kupita kawaida, pwani ya Kenya ina idadi kubwa ya watu waliozaliwa na hali hiyo inayofahamika kama microcephalus kwa Kiingereza. Waathiriwa wengi hata hivyo hawatunzwi vyema na hata mara nyingi huuawa kwa kutotakikana katika jamii. Agnes Penda anatupa taarifa kunjufu.
Lea ni mtoto aliye na furaha, ndiye aliye na jukumu la kuwachangamsha wenziwe darasani wanaposinzia mara kwa mara. Ni mdogo katika kimo kama wengi katika darasa hili, lakini Lea ni msichana wa umri wa miaka 14. Hali ya kuwa na kichwa kidogo na mwili mdogo inayofahamika kama microcephalus alizaliwa nayo. Wazazi wake walimleta hapa shule ya malezi ya Sahajanand mjini Mombasa alipokuwa na miaka 10 angalau apate mafunzo.
Alikuja hata alikuwa hawezi kuongea kabisa, lakini sasa at least anaweza akaita teacher, akaita wenzake majina, hata kama hayaeleweki vile,
Lakini amepiga hatua.
Lakini Lea amepiga hatua, hata tunafurahi.
Licha ya kuwa watoto walio na hali hii hawana uwezo mkubwa wa kiakili, Lea ameweza kufanya machache makuu. Ndiye gwiji wa lugha ishara hapa.
Amezoea kukaa na watoto wa sign language. Vile wako pamoja, kwa hivyo anaweza aka sign. Ndio maana unaona mnaongea na yeye na ana sign.
Taasisi ya Sahajanand jijini Mombasa inawafunza watoto wa ulemavu huu na vilevile aina nyingine za ulemavu. Watu waliozaliwa na microcephalus wana ubongo mdogo ambao hauwezeshi kushika mengi darasani.
The growth starts off normally, lakini inafika mahali ina stop. That growth stops. So as it stop, it means all other avenues, all other areas of development are impaired.
Mwalimu Shida anawafundisha wanafunzi wake kwa kutumia mifano hii.
Hii sehemu ya juu tunahitaji.
Ni njia inayotumika kuwafundisha walio na uwezo mdogo kiakili.
Most of them utapata the language development pia. Hali ya kuzungumza si ni wachache utapata wanaongea vizuri, but kwa wale niko nao darasani ni mmoja, wengine wote hawana hiyo speech. So even kuelewa kwamba huyu mtoto ana shida fulani, maybe learn to the behavioral changes.
Microcephaly husababishwa na kutokuwa na ubongo wa mtoto, aidha anapokuwa katika nyumba ya uzazi na hata anapozaliwa. Magonjwa ya virusi kama vya Zika ambavyo husababishwa na mbu, lakini katika baadhi ya sehemu ulimwenguni, kemikali kama lead, mtoto kutopata lishe bora, unywaji wa pombe kwa mjamzito, mtoto kuanguka ama kuumiza kichwa baada ya kuzaliwa na athari nyinginezo kama vile athari katika uti wa mgongo ni sababu zinazotajwa na wataalam za kuleta microcephalus.
Hawa wakina mama inapenda akiwa amekuwa mjamzito, tafadhali aende kwa kliniki, aende kwa hospitali afanywe kliniki mapema ili awe anaweza kupatiwa mawaidha ya kupata lishe bora.
Akina mama pia wakitakiwa kujifungua hospitalini, lakini iwapo mtoto ameshazaliwa na hali hii,
Let them go to the hospital, they will be advised, they will be given some medication so that this disability cannot be so much severe.
Watoto walio na ulemavu huu wa microcephalus wanaweza kuwa wasiwe na akili nyingi darasani, lakini nje ya darasa wanaweza kufanya vyema zaidi. Hizi ni baadhi tu ya shughuli zinazoonyesha talanta kwa wanafunzi hawa wanapokuwa wanajifunza mengi kama kuunda shanga, mafunzo ambayo baada ya masomo yao watatarajiwa kuyatumia katika jamii. Agnes Penda, KTN.